Ni hasira au ni mabadiliko ya kweli, ikizingatiwa kwamba katika siku za hivi karibuni tumekuwa tukiwaona vijana wakijitokeza vilivyo kuweza kupigania haki za wananchi, kuweza kupigania haki mitaani na hata mitandaoni. Na leo kukapangwa maandamano, lakini shughuli za kawaida tu zikaendelea, biashara humu jijini Nairobi zikaendelea na maeneo mengine, tofauti na labda hali ilivyotarajiwa kutokana na jinsi ambavyo tumekuwa tukiona mambo yakifanyika hapa nchini wakati wowote ambapo kunatangazwa kuwa na maandamano. Na katika kutusaidia kuelewa fika ajenda ya vijana wa Gen Z hapa nchini Kenya na iwapo kweli vijana wana sauti au la, ni Ademba Alans ambaye ni mwanzilishi wa kampeni ya Tuko Kadi. Karibu sana Alans kwenye studio. Katikati ameketi Njeri Kahiga ambaye ni kiongozi wa vijana. Karibu sana Njeri studioni.
Asante.
Na mwisho kabisa ni Otieno Mokaya ambaye ni wakili na vilevile ni mgombea kiti cha ubunge huko Bobasi. Karibu sana Mokaya, na wacha nikutakie heri mapema hata unapoingia kwenye kinyang'anyiro.
Asante.
Labda nianze nawe kama wakili, kama mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, umeona vile hali imekuwa hapa nchini Kenya, the trend that we've had na hususan na vijana ambao wameonekana kuwa wakakamavu sana na si kawaida na jinsi ambavyo hali ilikuwa hapo awali. Wazazi wetu si watu ambao walikuwa wanajitokeza mitaani na mitandaoni kuzungumzia waziwazi mambo yanayowakandamiza wananchi. Leo ikakuwa vipi kwamba hali kidogo ambayo ilikuwa imeratibiwa haikugonga ndipo na tofauti ilivyotarajiwa?
Shukran kwa nafasi na fursa ya kuwa kwenye mjadala huu. Ningependa kusema kwamba kuwa kijana ni umri tu. Haimaanishi kwamba wewe ni tofauti sana ama labda mnafanana kwenye mawazo ama mtazamo wa kimaisha. Ukiangalia maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa leo, nitaweza kusema kwamba mambo mengi tumeona kihistoria, tunaona tu yale ambayo yanatokea televisheni. Lakini wengi wetu wamejua kwamba kiini kikubwa cha maandamano kimetoka, kwamba kulikuwa na njia ama jinsi ambavyo maandamano yalikuwa yanapangwa. Huwezi simama kwenye gari ukasema watu watokee tu. Kuna mpangilio, kuna itikadi za maandamano. Hayati marehemu baba Raila Odinga akipanga maandamano yake hakuwa anayapanga tu kwa sababu ana hasira na mtu, ana kinyongo na mtu, wala anamchukia mtu. Alikuwa anayapanga na mtazamo wa taifa nzima. Kwamba akisema gharama ya maisha imepanda, alikuwa amebeba taifa mzima kwenye msukumo na matangazo yake. Kwanza sasa hivi kusema kwamba unataka watu waandamane sababu unataka, ama unataka kusema watu waandamane kwa sababu ndicho kitu kizuri unaona kinachokusaidia kwenye siasa zako, hata watu wenyewe hawaoni msukumo wako. Na jinsi hata Ida Odinga alivyosema, huwezi gushi baba, huwezi epua ukapachika baba. Kizungu wanasema you cannot copy and paste baba.
Huwezi kumuiga.
Yeah, kwamba baba alianza safari yake kitambo sana, miaka 30, ameunda miundo msingi ya kuongea na watu, anaongea mpaka mtu wa mwisho kule Kibera, anaongea mpaka na mtu wa mwisho kule Kisauni. Kwa hivyo kuna mambo ambayo hayajafanyika ambayo amefanya haya maandamano mawili: miundo msingi, mawasiliano na ile purpose kwamba unaandamana kwa sababu ya nini. Kizungu anasema are you demonstrating because the cool thing to do, ama are you demonstrating because you have purpose? Gen Z wa siku hizi wanauelewa, wanajua hii trend hii kuna kiini hapa. Na sababu watu wetu Gen Z wameanza kuona kwamba haya si maandamano, haya tu ni mchakato wa kisiasa, mtu anataka kugushi baba.
Naam. Kabla sijamshirikisha Njeri, nisikie kutoka kwako Ademba, manake unajua umekuwa kipaumbele katika kule kuwashinikiza vijana kutokea kwenda kujisajili kama wapiga kura. Umekuwa ni kama kielelezo kwao. Leo matarajio yalikuwa ni mengi tu. Ni kipi ambacho kilifanyika?
Asante sana kwa kuniita katika mjadala. Nitaanza kwa kusema kuwa leo nimekuwa katika eneo tatu, Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben na Mukuru kwa Yaba. Huko tumekuwa tukisajili watu kama wapiga kura. So mimi lengo langu kubwa saa hizi ni watu kujiandikisha kama wapiga kura. Kulikuwa na maandamano ambayo ilikuwa imepangwa, maandamano ambayo ilikuwa inaongelea kuongezeka kwa bei ya mafuta ya gari ama fuel. Ilikuwa imepangwa, sijui nani alikuwa amepanga, lakini maandamano ilikuwa ifanyike.
Na mimi siwezi sema kuwa maandamano imefanyika, maanake nimeona wewe mwenyewe ukizungumza kuhusu maandamano. So maandamano ikuwe ni watu watatu, watu 10, watu 16, watu 20, hiyo ni maandamano. Because kama walitokea inamaanisha kuwa chenye walikuwa nahisi kuwa inafaa iwapeleke katika niseme katika hizo maandamano iliwapeleka. Ukiangalia hadi sahii kuna wenye wameshikwa bado wako ndani, wenye walishikwa walikamatwa ama walishikwa na polisi katika hizo maandamano. So bado wako ndani hadi sahii. So kulingana na mimi siwezi ongea mingi kuhusu maandamano, ila saa hizi najua kuwa iwapo maandamano itafanyika, maandamano ya streets, tutaandamana katika ballot. Yes, kwa sababu vijana wamejitokeza, vijana wanajiandikisha na vijana bado wanaendelea kujiandikisha. Ni mara ya kwanza tumepata watu 400,000 wamejiandikisha wiki moja. 400,000 wamejiandikisha wiki moja, haijaifanyika. Ni mara ya kwanza tumepata 1.4 million people wakiregister in less than a month, haijaifanyika. Kwa hivyo vijana, aside from maandamano, bado wako na mpango wa kuandamana katika ballot.
Kwa hivyo haya maandamano ya leo unasema haujui ni nani aliyapanga, na hivyo basi hata hujui ni kipi ambacho kilitendeka, ndio maana kukashuhudiwa idadi ndogo ya waandamanaji.
Nimesema kuwa maandamano ilifanyika. Iwe ni idadi ndogo ya watu walijitokeza ama ni wengi, bado ni maandamano. Maanake hata
Yalipangwa na nani?
sitaki kuwa on spot kwa kusema maandamano yalipangwa na nani. Wakenya walitoka nje kupigania bei za bidhaa, bei ya mafuta ambayo ilikuwa inapanda. Na hiyo pekee inafai kujibu kuwa ni Wakenya wenyewe wanajitokeza katika hizi maandamano. Maana yake hata kama mtu alipanga, huyu mtu hakuonekana, lakini vijana bado walijitokeza. So vijana, nisitaki kusema vijana pekee, Wakenya wanahisi uchungu wa kupanda kwa mafuta, mafuta ya gari ama fuel ama whatever we call it, but vijana walikuwa street. Na si mimi sijui, naweza sema vijana wenyewe ndo walipanga, maanake hao ndo walijitokeza.
Naam. Njeri, sasa nikuhusishe. Kawaida tumezoea kuona wakati ambapo kuna maandamano ya aina hii, vijana wanajitokeza kwa wingi kunradhi, kuandamana mitaani na hata mitandaoni kwa kutumia tu teknolojia, wenyewe wanajua vile ambavyo wanaitana na kufika mitaani. Unadhani kwamba siku hii ya leo labda huenda kuna hali ya uoga ambao umechangia katika idadi hii ndogo ambayo tunaona ya vijana ambao walijitokeza kuandamana kwa sababu ya bei ya juu ya mafuta?
Asante sana kwa kunipa nafasi hii katika TV47. Tunashukuru ya kwamba mnatupa sisi kama vijana nafasi, jambo ambalo serikali ya Kenya Kwanza imeshindwa kufanya. Kwanza kabisa niseme tunapoongelelea maandamano, a success of demonstration is not necessarily on the numbers that came out. Is the fact that government prepared for maandamano. Ya kwanza ni kwamba serikali ilikuwa imemwaga polisi kila mahali. Mimi nimetoka barabara ya Nyandarua kufika hapa. Hadi saa hizi kuna barricade pale Westlands. Imejaa roli ya polisi. Hapo ukishuka hapa Lamada kuna roli ingine ya polisi. The whole day kuna polisi ambao wanashindanga mahali kwingine, lakini leo wameshinda different locations in cars wakiwa na matear gases. The fact that wananchi walizungumza kwenye mtandao na serikali ikahisi it is very serious that they even took precautions, that is enough maandamano. Kwa sababu wananchi saa zingine wanaandika vitu kwa social media, serikali inajifanya haijaona. Unaona? Kwa sasa hivi waliandika wakasema wanaenda maandamano kwa sababu ya bei ya mafuta. Na waliposema hivyo, hiyo hiyo siku serikali ya Kenya Kwanza ikasema imeshukisha mafuta na shilingi 10. Kumaanisha hata kabla hawajaenda maandamano, serikali ilifanya jitihada ya kuonesha ya kwamba tunajaribu sana kushukisha bei ya mafuta.
Naam.
Na mimi nataka kuambia serikali ya Kenya Kwanza, it cannot be mafuta ikipanda mnatuambia mambo ya vita, lakini ikishuka ni mambo ya serikali ya Kenya Kwanza. You have to take a stand and go by it. Jambo la pili ni kuambie, sisi kama vijana ni watu tumesoma, ni watu tuko na ujanja. Sisi we are very wise comrades. Tuliamua we would want also, kwa sababu hizi taxes ni zetu, hawa polisi hawatulindi. Tukiwaita wakuje mikutano ya Gen Z, mikutano ya opposition watulinde, hawapatikani. Instead wanatuma vijana goons. Tumekuwa na serikali ambayo inapatia vijana hisia ya kwamba goonism is more lucrative than getting other jobs in government, kwa sababu serikali iko na pesa kila wakati na inapatia vijana pesa ya kwenda kufanya vurugu. Nikwambie ya kwamba maandamano ya leo, hata ule mwanaharakati ambaye anaitwa Eric Omondi last week alitokea na vibuyu zake 15 akatembea kwenye highway. Hiyo ni maandamano, alikuwa peke yake, lakini kupitia the numbers he controls on social media, million of followers, walihisi ya kwamba huyu jamaa anasema kile ambacho kiko moyoni mwetu.
Naam.
Kama Eric Omondi mtu mmoja anaweza akafanya maandamano individually na mitungi zake tu kwa barabara, na sisi wa Kenya tuhisi ametuongelelea, serikali ihisi he, kunaendelea vipi mpaka watu wanakuja kwa barabara na mitungi. Jambo la pili, sisi kama Gen Z hatutapangiwa style yetu ya maandamano, na nataka kuambia serikali, we will use you the same way you are misusing us, kwa sababu kama tukiibiwa town hakuna polisi, tutakuwa tunawapeleka kwa barabara, mnaota jua na mnabeba sunscreen, alafu tunashinda kwa nyumba tunajiangalilia nyinyi wenyewe kwa wenyewe mkiota jua.
Haya, asante.
Hiyo ni maandamano tosha.
Aha. Wakili, unajua anazungumza hapa Njeri anasema kwamba maandamano hailinganishwi kulingana na idadi ya watu ambao wanajitokeza mitaani kuandamana. Lakini kawaida hapa nchini Kenya sisi kama wananchi, nakumbuka tulisema siri ni numbers. Tulisema hatukusema? Tulisema, lakini wakati huu tumefeli katika hizo numbers. Kwa hivyo wakati ambapo maandamano ambayo yamepangwa yanafeli katika ile ya siri ni numbers, inaashiria nini kisiasa?
Unajua Wakenya wanafaa kujua kwamba kisaikolojia ama jinsi tunavyoishi kama binadamu, ukitaka kufaulu kwa kitu chochote kibaya unahitaji kitu kimoja, hasira tu. Ukikasirika utake kuua mtu utafanikiwa. Ukikasirika utake kuchoma nyumba utafanikiwa. Lakini kwa hizo hizo hasira ukitaka kujenga nyumba huwezi. Ukitaka kupeleka mtu shule na hasira hafiki shuleni. Ukitaka kujenga chochote ama kununua gari kwa hasira huwezi. Kwa hivyo tukianza hapa kupiga makofi kwamba kwa kutishia ghasia, kwa kuhakikisha polisi wamejitokeza kuchunga mali na maisha ya watu, kwamba hivyo umefanikiwa kwenye maandamano yako, kidogo tunapoteza picha. Kama kusema umemhamakisha mzazi wako kwa hivyo wewe ni mtoto bora, haisaidii. Tuangalie tunajenga nini. Leo tulikuwa tunataka kuwa na maandamano, kulikuwa tujitokeze tuonyeshe hasira zetu ama kutoridhika kwetu kwa bei ya mafuta. Hatukutokea. Kulikuwa na mpango wa kusitisha biashara, kusitisha hali halisi. Kuna watu hawajaenda kazini leo. Tumepoteza kitu ambacho tunaita man hours, kwamba kuna mtu alifaa aende gereji, aunde pesa zake, aende akalishe watoto wake. Hakuenda kwa kuhofia maandamano. Mamangu mzazi alikuwa labda aende akafungue saluni yake, asuse watu 10, aunde pesa, kesho ya Mungu anilipie school fees. Hakuweza kuenda. Kwa hizo tukisema kwamba tunajigamba kwa kuumiza uchumi wa nchi, kwamba hivyo hivyo umeweza kufanikiwa, kidogo tunapoteza picha. Cha msingi ni hiki: bei ya mafuta imepanda, tunalia ndio, lakini inamaanisha tumeelewa, tunaelewa kuna vitu ambavyo haviko sawa. Na kimsingi tukiangalia bei ya mafuta imekuwa ikienda kwa dola 80 kwa barrel moja. Saizi imepanda zaidi ya dola 100 kwa barrel moja. Tunaelewa pia kwamba asilimia 46 ya bei ya mafuta ni kwa tozo na ushuru. Na hivyo hivyo tumeona kwamba serikali imejaribu, imepunguza vitu fulani ambavyo vinakubalika kisheria, asilimia 25. Pale wameenda wamesema kwamba ile fuel stabilization fund imetolewa kama nusu ikaenda kupunguza bei ya mafuta. Kwa hivyo kuna vitu moja viwili ambavyo vimefanyika. Kwa hivyo watu wetu wameweza kuelewa, na naweza kusema kwamba kuna ule uchungu wa kupanda kwa bei ya mafuta, na ni ukweli kuna vita kule Strait of Hormuz. Haya ni mambo ambayo yako mtandaoni kwa vituo yenu, yako mubashara, kila mtu anaelewa. Kwa hivyo kwangu kusema kwamba watu hawajatokea ina maana moja ama mawili. Hakukuwa na maandamano, ilikuwa tu matamshi ya kisiasa. Ama namba pili, watu wetu wanauelewa fika na Ni ngumu sana, ni vigumu kudanganya mtu ambaye anaujua ukweli.
Naam. Njeri, hali hii basi huenda ikawa inaashiria kwamba vijana wamechoka na maandamano ya mitaani, street protest, kwamba they are not effective anymore.
Kwanza kabisa nirekebishe mwenzangu, nimesikia akisema tunapoteza picha, labda ni yake inapotea. Sisi yetu picha iko vile ambavyo inapaswa kuwa, kwa sababu maandamano ni demokrasia na maandamano hatuombi mtu yote ruhusa. Na maandamano sijaambiwa niende nikicheka ama nikiwa na hasira. Nimekubalishwa tu na katiba nijitokeze niende kwa maandamano. Na niambie wale ambao wanashikilia serikali. Nasikia serikali kila wakati inasema, kwa kilugha yetu wanasema washikiliwe mbavu, washikiliwe sijui wapi. Ni vizuri tunaweza shikilia hii serikali, lakini tutaishikilia kulingana na katiba vile imetuamrisha. Kama tunafaa kufuata katiba, tuifuate kutoka kurasa ya kwanza hadi ya mwisho. Hii maneno ya kusoma katiba kama newspaper tuache. Ati unataka kusoma pale ambapo rais amepewa mamlaka ya kutawala Kenya, kuwa amri mkubwa wa majeshi, lakini hutaki kusoma pale kumeandikwa ya kwamba Mkenya amekubalishwa kufanya maandamano. Na maandamano hata saa zingine ni kunyamaza. Tumeona watu wanatokea kwenye streets, wanajifunga hivi kwenye post za flag post, ananyamaza siku mzima, lakini message yake imeenda kwenye ilipaswa kufika. Huwezi ukatudiktetia tufanye maandamano vile baba alikuwa anafanya. Baba ni baba, sisi ni sisi kama Gen Z. Na pia sisi kama upinzani, we have our style of opposition. Nimekueleza ya kwamba yes,
Kwa hivyo now the style is changing, kwa sababu awali tulizoea vijana wanafurika mitaani, na hivyo ndo maana nauliza, ina maana kwamba vijana hawa wamechoka na huu mfumo wa, yani kwamba this street protest hazizai matunda.
sio kuchoka. Hapana. Ni kama tu vile leo uangushe nywele, kesho uishike juu. Si kuchoka umechoka kuiangusha chini.
Kwa hivyo leo tumeshika juu
Ni ile you want to do things differently because hii serikali, yes, it is tactic.
to confuse your enemies.
Na nimeambia serikali ijipange ganga. Unajua serikali thinks that we have one formula to deal with them. You know there are very many ways to kill a rat. Na si lazima unaambia ati rat kwanza kenye utaifanyia. You can deal with it however you want. Your goal is for the rat to die. However you kill it is your own means.
Unajua pia Waswahili wanasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni.
Na mwisho kabisa, Na sasa sisi kama vijana hatuangalii usoni, ndio maana leo tuliwaangalilia kwenye televisheni, tukakaa nyumbani tukawatazama. Na pia nikueleze, sisi kama vijana tulitaka tuone leo wale goons ambao, unajua Kenya hii, it is very sad that goons wanaolipwa na serikali wanapeangwa deposit a night before. Unaona, jana usiku walikuwa washalipwa, sasa asubuhi imefika hawajafanya kazi, jioni wameitisha pesa yao. Na sisi kama vijana tukasema wacha watengeneze unga, kwa sababu kazi yenye walikuwa wamepewa wafanye wakuje wadili na sisi haikufanyika, lakini mliwatoa nyumbani, so they had to pay their goons, they had to stay out there the whole day. Na tuwaambie ya kwamba sisi kama upinzani tukiamua maandamano ni kesho, tukiamua hatutafanya, tutanyamaza hivi, mtu anafanyia maandamano nyumbani. They will not dictate how we do our maandamano. Then again, we have to be very honest to ourselves. Mtu akituambia ya kwamba mafuta imepanda, na si basi aambie president acha kusema ameshukisha mafuta. You cannot tell us government is cautioning us from mafuta imepanda. Wametuambilia kuhusu Singapore. Singapore mafuta ijapanda. Kwa nini unapotaka kutuambia ile picha uko nayo kuhusu Kenya, you compare us to Singapore, you compare us to what? Lakini ikifika ni bei ya mafuta, wataka kutucompare na Uganda na Tanzania. We have to be consistent as a government. Lazima wajue ya kwamba sisi wa Kenya tunasikiza. Leo hii ukienda kwenye mitandaoni kuna clip ambayo Gen Z wametengeneza inaitwa 6 to 16 months. Kwa sababu kila wakati president akiongea anasema within 6 months, within 6 months. Yani leo hii hata akiambiliana everything watu wanasema within 6 months, kwa sababu amezoea kudanganya watu na amedanganya watu paka wale watu wako karibu na wao wamekubali ya kwamba pia wao lazima wakuje wadanganye Wakenya. Lakini Wakenya ni werevu sana. Leo nimekuwa Nyandarua County na watu wa Nyandarua wameniambia ya kwamba pia wao wanahisi ya kwamba hii serikali inapeleka mambo vibaya, na ndiposa mimi kama aspirant anayegombea kiti ya women rep nataka niende bunge ili mtu kama president anapofanya vitu against what the constitution mandates him to do, we can be able to call him into accountability. Kwa sababu shida ya hii Kenya ni kwa sababu the president ameamua every institution is an extension of his office. From parliament To Senate, to county assemblies, to county government, yani institutions that should protect Kenyans, amezifanya ya kwamba yeye anaweza akazi remote control anyhow. Na wale wabunge ambao tumechagua, wengi wao wameamua kazi yao ni kazi ya yesa, kazi yao ni kufuata tu ile maneno ambayo wanaambiwa na president.
Naam.
Hujaona mbunge yoyote ambaye andamana na rais wetu akifanyisha niko kadi, kwa sababu kwa roho zao wanajua vijana wanaochukua kura wako na information, wako na knowledge, wangetaka sana hao vijana wasichukue kura.
Naam.
Na pia umesikia akina Demba wanapozunguka, there are very many issues in the IEBC centers that they are picking out. Government will not address them. Mimi kwa jambo moja nimekuwa nikisema, if government wanted to fast track registrations of voters registration, wangenunua vikompyuta ambavyo ni open vyote, si kununua ati umenunua kit 13,000 ambazo ni closed, alafu ukanunua 5,000 zenye ni open, ati moja inazunguka hivi, it's rotational. So a IEBC kit can be rotational, lakini we have very many government vehicles that are fully funded and are available at the dispensation of anybody who is in government. Hiyo mafuta, hiyo resources tuko nazo. We have 8 million per day za kupatia Kithure Kindiki azunguke na ndege. Sijui kama anazunguka utalii ama anazunguka kufanya nini, kwa sababu 8 million a day ni pesa mingi sana. Hizo 8 million zikainjectiwa kwa IEBC voter registration, tungekuwa mbali sana. And again, it is very important for Kenyans to be very much aware that this government has no intention of wanting new registered voters. Kwa sababu mimi nauliza hivi, for you to be qualified as a voter, you only need to have your ID. It is 2026. Government needs to incorporate a system that ukichukua birth certificate yako hivi, ile namba unapatiwa. Ukifikisha miaka 18, the system knows huyu mtu kwa sababu bado yuko uhai, amefikisha miaka yake 18, anafaa apatiwe ID na hapo hapo apatiwe voter registration card, so that we do away with this ati kuna ID 400,000 hajachukuliwa, kuna nini. These things are things that can be solved with policies, lakini watafanya policy saa ngapi na watuambilie mashini ya chapati milioni 1 saa ngapi?
Haya, tukomee hapo mtazamaji, kidogo tu tupate mapumziko mafupi. Mtazamaji, tunazidi kuangazia nafasi na sauti ya vijana katika kubadilisha uongozi wa taifa hili ifikiapo mwaka 2027, tukiuliza iwapo kweli ni hasira tu au ni mabadiliko ya kweli. Tutakaporejea tutakuwa tunasikia kutoka kwao kuhusiana na nafasi waliopewa vijana katika kutetea haki za wananchi hapa nchini. Nawe pia nitakuwa nikipakua maoni yako kwenye mtandao wetu wa Facebook ambako tuko live. Zidi kutuma jumbe zako, bila shaka nitakuwa nikipakua maoni hayo. Kwa sasa tuelekee madukani.
Yummy, yummy, yummy na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Juu ni juu ni juu ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni.
Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings Account and win. 500K can hit your MMF anytime. One bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better.
Ni kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway.
She was my rival, my competitor.
We need to shut this business down.
Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe.
Kama mbaya, mbaya.
We ni mnoma sana.
One truth can break everything.
Sit tight.
Tonight on Vuta Stool.
Mimi sipendi venye beba ananiangalia. Alikuwa anafikiria kuniacha.
I really don't buy from shops anymore.
So hiyo ndio story imekuleta hapa.
Customer nowadays, they notice many things.
You really need to think about renovating.
People judge places now.
Cheki hii duka venye inakaa. Ni kaa tunauza tu unga peke yake. Manze tumechoka kanzi.
We, sikiza, sisi ni duka.
Hakuona shop. Aliona mistakes.
Alikuja kununua juice.
But alihesitate.
Watu hesitate kufanya vitu all the time hapa.
This is the latest in the market, and the material is ceramic. Ceramic. And people like them.
Tonight on Vuta Stool at 8:30 p.m. on TV47.
Karibu tena mtazamaji, unazidi kufuatilia kipindi hiki cha Ukumbi wa Siasa ambapo tunazidi kuangazia sauti ya vijana humu nchini tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2027, ambapo tunauliza iwapo ni hasira au ni mabadiliko ya kweli miongoni mwa vijana wa kizazi kipya ambao katika siku za hivi karibuni wameonekana kujitokeza mitaani na mitandaoni kutetea haki za wananchi. Lakini kabla sijarejesha mdahalo hapa, naelezwa katika uwanja wa ndege wa JKIA kikosi cha mwisho cha polisi waliokuwa katika taifa la Haiti sasa wamerejea, na tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Samira Mohamed kwa mengi zaidi. Samira, iwapo unanipata, habari za sasa, hali ikoje hapo katika uwanja huo wa ndege, na labda kikosi hicho cha mwisho tayari kimetua kwenye angatua ya JKIA?
Naam, asante sana Andrine Kilemi. Tunakuja kwako mbashara kutoka uwanja wa ndege wa JKIA ambapo mashujaa ambao walipeperusha bendera la taifa la Kenya juu kwa ujasiri tarajiwa kutua katika uwanja huu, na labda tu kama mpiga picha wangu anaweza kukuonyesha tu taswira na mandhari ambayo yako kuendelea katika uwanja huu. Tumeweza kumwona Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Eliud Lagat wameweza kufika hapa ili kuweza kuwapokea mashujaa hao ambao walitarajiwa kuzima magenge ya Haiti, na kwa kweli waliazima magenge hayo na wakafanya kazi nzuri kwa takriban miezi 21. Ni maafisa ambao katika kumbukumbu ya Haiti wataendelea kukumbukwa, na kila ambapo historia ya Haiti itakuwa ikiandikwa, ni maafisa ambao watapata nafasi katika historia ya Haiti. Tunaelewa kuwa maafisa hao walifanya kazi safi katika nchi hiyo ya Karibia, kiasi kuwa wananchi wa Haiti waliweza kufanya maandamano kupinga kuwa maafisa wetu wasiondolewe katika nchi hiyo. Tunaelewa kuwa Chad itakuwa ikichukua nafasi ya Kenya kuendeleza shughuli ambayo tumeifanya kabisa katika nchi hiyo. Chad inatarajiwa kuchukua nafasi ya Kenya kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, na watakuwa wakiendeleza kazi ambayo taifa la Kenya wamekuwa wakifanya. Kumbuka maafisa wetu wamepeperusha bendera ya taifa hii kabisa kwa heshima na kwa ujasiri, na watakumbukwa kama mashujaa. Tunaelewa kuwa katika operesheni hiyo ya kuzima magenge ya Haiti tuliweza kuwapoteza maafisa watatu ambao ni Kennedy Nzuve, Benedict Kabiru na Joseph Tompoi, ambao pia wanasherekewa kama mashujaa wa Kenya ambao wamesaidia kuzima magenge ya Haiti. Kumbuka kuwa Kenya imeweza kufanya kazi ambao walitumwa huko, na tumeweza kuona kuwa takriban ya maafisa wetu ni watu ambao wanajiweza, ni maafisa ambao walifika katika nchi hiyo wakati ambao hawakuwa na chochote, walikuwa wamefungiwa zaidi na magenge hayo ya Haiti. Ni maafisa ambao waliweza kukomboa uwanja wa ndege katika taifa hilo, wakaweza kuyafungua mabarabara na hata kutoa mafunzo kwa maafisa wa polisi wa Haiti. Watakumbukwa kama mashujaa Kilemi, watakumbukwa kama maafisa ambao walizima magenge ya Haiti na kuipeperusha bendera ya Kenya kwa ujasiri. Kwako studioni.
Naam, asante sana mwandishi wetu wa habari huyo Samira Mohamed kutoka kwenye angatua ya JKIA, ambapo mtazamaji wakati wowote kutoka sasa anasema kwamba kikosi cha mwisho cha maafisa wa polisi waliokuwa katika taifa la Haiti watakuwa wakifika hapa nchini Kenya. Bila shaka ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia. Mwendo wa saa 3 jioni utakuwa Tunaipokea kwa ukamilifu wake. Lakini sasa nirejeshe hapa studioni ambapo ninaye Alans Ademba, ni mwanzilishi wa kampeni ya Tuko Kadi, ameketi karibu na mimi kabisa. Vilevile yuko Njeri Kahiga ambaye ni kiongozi wa vijana, ameketi katikati, na mwisho kabisa ni wakili Otieno Mukaya. Lakini sasa nirejeshe hapa studioni na nilielekeze swali hili kwako Ademba kuhusiana na maandamano ambayo yalipangwa leo na kwa kiasi fulani ambayo yametajwa kama ambayo yalitibuka. Ni kuhusiana na kupanda kwa bei ya mafuta, na tunajua vizuri kwamba bei ya mafuta kupanda kwake huchangiwa sana sana au pakubwa na soko la nje, the global market. Je, ina maana kwamba vijana au wananchi wanaelekeza hasira pasipo?
Unamaanisha nini ukisema wananchi wanaelekeza hasira?
Kwa sababu bei ya mafuta huchangiwa pakubwa na the global markets. Kwa hivyo sasa wananchi wanatoa hasira hapa kwa uongozi wa taifa. Ina maana kwamba wanatoa hasira pasipo.
Vijana wakianza kuandamana ama Wakenya wakianza kupanga maandamano ya leo ambayo mimi nimesema kulingana mimi ilifanyika, sababu mimi siangalii namba ya watu wangapi walifika. Kama ulikuwa Kenya last year wakati wa Saba Saba, kulikuwa na maandamano kubwa ya Saba Saba ilikuwa imepangwa. Hakukuwa hata na mtu mmoja town, hakukuwa hata na duka moja lilikuwa limefunguliwa town. Unataka kuniambia kuwa hiyo maandamano haikufanyika? The fact that kulikuwa na economic boycott for one whole day in CBD inamaanisha kuwa maandamano ilifanyika. Na hata kama kungekuwa na economic boycott na watu wangekuwa town wakimaandamana kama kawaida, inamaanisha bado biashara zingefungwa, inamaanisha bado polisi wangekuwa hapo. So mimi nikisema maandamano naangalia kwa different angles. The fact that hakuna kitu inaendelea leo, biashara zimeendelea. Nilipita town nikienda industrial area, biashara chache zilikuwa zimefungwa, chache zilikuwa kadhaa zilikuwa zinaendelea. Na mimi nilikuwa naharakisha kwenda katika shughuli ambayo nilikuwa nimepanga ya kuandikisha vijana katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga. Na siwezi sema kuwa Wakenya wanaelekeza hasira yao pasipo. Ukiona Wakenya wanatoka kuandamana kwa street, for example kwa maandamano, mimi nilikuwa najua it's not all about maandamano. Unapata watu wanaleta issues zingine. It's not all about bei ya mafuta ama nini. Lakini pia ilianza kuchangiwa na vitendo ambazo zilianza kufanyika hapo awali. Unapata mafuta inapandishwa to by 40 shillings, inapunguzwa na 10 shillings. Kwa hivyo vijana wata wangetoa hiyo wito ama wata wange raise hiyo alarm online, inamaanisha bado tungekuwa tumebaki na hiyo 40 bob kama bei ambayo imepandishwa nayo. Lakini vijana after kusema nini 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 ikashukishwa. Kwa hivyo serikali wanajua kitu wanafanya. Vijana hata wakienda street kuandamana, si ati wanaelekeza hasira yao mahali pabaya, lakini wanajua what they are fighting for. The serikali yenyewe inawajaribu. Inamaanisha kesho wanaweza amua waseme that tunapandisha bei ya kitu fulani tu by shilingi 100. Watu wakigombana watarudisha 80 bob. Watu wakigombana tena watarudisha 50 bob. So mbona mpime vijana ama Wakenya? Sitaki kusema vijana, manake mafuta ni kitu ambayo ina affect kila mtu. So Wakenya siwezi sema walienda street kama hawajui kitu iliwapeleka.
Wananchi wote.
Walikuwa wanajua vizuri kitu iliwapeleka na bado waliandamana hadi sasa tukiongea kuna wenye bado wako police station wameshikwa, na ukiangalia vizuri town kuna saa zingine polisi walikuwa wamejaa kila mahali. Labda tuanze kuongelea tunajuaje success ya maandamano. Tunapimaje success ya maandamano?
Naam, Njeri, nirejeshe kwako kwa sababu vijana wamekuwa mstari wa mbele katika kupigania haki za wananchi tangia wakati ambapo kulikuwa na maandamano ya mswada wa fedha na vijana wengi wakafariki katika maandamano hayo. Kwa mtazamo wako, kwanza kama kijana na pili kama kiongozi wa vijana, unadhani nafasi ya vijana katika siasa ni gani hapa nchini Kenya?
Kwanza kabisa niseme nafasi ya vijana, mimi nikiwemo, it depends with which side of the spoon or you want to be. Kuna vijana wameamua kuwa mouthpiece wa serikali. Serikali ikidanganya wana amplify. Serikali ikicheza vijana wana amplify. Kuna vijana wameamua kusimama na Wakenya. Kuna vijana wameamua kufuata historia na kuwa kama wale walipigania uhuru wa taifa hili. Both of them democratically it is their right To support government, to not support government. Kuna wale vijana wameamua wataenda kwenye uongozi wa career zao na wakihisi ya kwamba their experience in different careers can help them bring different policies in government. Every young person has the right to come from whatever perspective they want in terms of leadership. Hatuwezi tukalimit tuseme ati wale wako upinzani tu ndio wako sahihi. Mtu akihisi ya kwamba unataka kueneza uongo wa serikali, ni demokrasia kumruhusu. Ile tu tunawauliza ni kwamba hakikisha ya kwamba yale I don't know what you call benefits in Swahili, but make sure the benefits that government is leaping from corruption, from everything else, inakufikia, kwa sababu tuko na shida moja. Ukitazama wale vijana ambao wanatumika na serikali kama goons, wale wanatumika pia kueneza what government is trying to purport they have done. Wale vijana ukiwaangalia na uangalie wale wanaowatuma, hawaendani. Huwezi tumwa na mtu ako kwa chopper alafu wewe unatokea kwa streets na rungu. Unaona, angekuwa mtu mwenye anahisi you have the capacity to push the agenda, angekubeba pia kwa hiyo chopper mwende mka enjoy the privileges of government. Lakini serikali imeamua kutumia vijana vibaya na it is very unfortunate, but mimi nawahimiza vijana wale ambao wameamua kusimama na kufanya kazi. Kijana kama huyu Ademba, yeye hafanyi siasa, yeye ameamua tu, anahisi ya kwamba he wants to spend his time akiambia vijana watokee wafanye kadi, wachukue kura, na sijasikia akisema ati wenye watachukua kura wote lazima wapigie mtu fulani kura. Yeye anaambia tu watu, you have to have the vote for you to be part of democracy. You cannot be part of democracy if you don't take the duty of being patriotic enough to go vote. Na unajua mimi kama kijana, unajua ni vizuri saa zingine tunaongelelea vijana wenzetu. Unajua IEBC iko na budget kubwa sana ya advertisement, na ni vibaya sana ati ile budget wamepatiwa, ile kazi walifanya is not even quarter the job that my colleague here amefanya na wenzake. Una imagine serikali iko na mamilioni ya pesa, iko na magari, naonanga hawa vijana wakipanda ma3 wanaenda kutafuta vijana wenzao wakachukue kura. Lakini utasikia IEBC wanafanya presser, "Oh, we need additional money, we need additional budget." Kwa hivyo whatever the young people are trying to say, if government wanted to, they would, but serikali imeamua kila initiative ni waongezwe bajeti, waongezwe pesa. Wanafaa wajifunze ya kwamba si kila wakati tu kuitisha pesa. Saa zingine jiulize, kwa sababu vijana wanaifanya bila those millions, bila those helicopters, bila those cars that guzzlers and everything else, mbona nyinyi msifanye pia at a lower cost? Kwa sababu tunaelekea another finance bill na itakuwa vibaya sana tukiambiwa ati tunaongezwa kodi ili tuweze kuwa na pesa za kufanya uchaguzi next year. Kama vijana wanafanya mobilization without close to no funds, ile pesa wanatumia ni nauli na wakati wao, itakuweje tena serikali hii mwaka ituite ituambie wanataka kutuongeza kodi, alafu kidogo kidogo usikie nini budget ya president ambaye alijigamba na kujipiga kifua ya kwamba yeye sio mlevi kama wale wengine, na wale ambao wanaita walevi walikuwa na budget ya 4 billion ya State House. Yeye mtu wa chai, mtu wa strawberry, mtu wa soya, mtu wa chocolate, imefika 19 billion. It is not okay. You have to at least hata siku moja amue, leo sitawadanganya, leo tu, kesho na kesho kutwa anaweza wadanganya, lakini siku moja tu amue, leo tu, kwa leo tu nitafanya mambo mbili tatu. Umeona video clip wakati alikuwa kule Northeastern, gari yake ya sound imekwama kwa ile barabara ya kutoka Mandera twende sijui wapi kwenda wapi, yenye aliambililia watu 6 months ago, na akasema contractor yuko site. Tena contractor amekuja site tena, kwa sababu serikali iko na mtindo, contractor anaitwa kwa site siku ya launch. Watu wakifika Westlands, ndio huyo contractor amewafuata nyuma na matinga yake, wanangoja siku ingine ya kwenda kulaunch. Government should at least make sure that hii miezi ambayo imebaki before tuwafanye one term, wamalize tu project moja, hata wasemange ni sawa walituibia, lakini walifanya kitu moja. Right now healthcare is collapsing.
Umeona hii Kenya, the president himself hataki kuwa patron wa Kenyatta National Hospital. Anataka tu kuwa patron wa ile hospitali ambayo inatengeneza faida, ile ambayo inafaa kuhudumia Wakenya, hiyo hataki kuiguza. The healthcare in Kenyatta Hospital is collapsed. Tunaongelelea kwamba hivi sasa unakaa ukiomba mtu asigonjeke. Sasa hivi hata ukiona mtu anacheza kwa mamvua, unamwambia wewe rudi nyumbani, usishike homa, SHA haifanyi. Unaona? Yaani sasa hivi unaogopa kugonjeka kuliko kitu kingine kwa sababu healthcare is in disaster. Saizi ukigonjeka, ujue hata barabara zenyewe ya ambulance kukufikia. Una imagine umegonjeka uko hali mahututi, ambulance inakuambia tuwekee mafuta kwanza. In Kenya, we are in a crisis where emergency services are no longer emergency services. We are in a country whereby right now mna negotiate na polisi ndio afanye investigations. Ati wewe kwanza eka Land Cruiser mafuta. Lakini siku ya kutia gas watu na kusafirisha goons, Land Cruiser haijaikosa mafuta. Hujaisikia ati siku ya maandamano hakuna ile kitu ya kuchapa watu tear gas ati kwa sababu haina mafuta. Lakini ikifika ni kupea vijana security, ikifika ni kufanya security ya nyumbani, wamama wanabakwa, watoto wanauliwa, polisi hawana mafuta ya Land Cruiser.
Naam.
Lakini maneno ya kwenda misafara ya serikali, wewe umeona ile pesa tunatumia serikali ikienda mahali, wanabeba kila mtu karibu, hata wabebe nyanya zao. Na it is unfair ati a presidential convoy has a chef. Anaenda kupikia nani kwa lounge ya barabara surely? Ako na chef, ako na sijui mtu wa kuangalia kama sunscreen inadondoka, mtu wa makeup. Yani tumeenda lounge ya vitu za maana, lakini serikali imeamua kuzifanya a joke.
Haya.
Sasa wanafanya Nyota Fund 2. Can you imagine? Hata hatujasahau zile decorations walifanya za tent za Nyota Fund 1. Washaamua tena Nyota Fund 2. Una launch nini for the second time?
Nataka sasa tuangazie labda hatua ambazo serikali na vile vile vijana na wananchi kwa jumla wanastahili kuchukua kuanzia sasa kwenda mbele. Lakini kwanza nisome baadhi ya jumbe ambazo napokea mitandaoni. Namuona Lasli Wadama hapa kwenye mtandao wa Facebook anasema, uzuri mimi niko kadi, sauti yangu itakuwa kwenye ballot, I believe that. Ndio maoni yake. Godson Mashari anasema Loitoktok tuko mbele pamoja, hapa ndipo. Anazidi kufuatilia kipindi. Albert Okioga anasema kutoka Kisii PAG, na vile vile namuona Chris Ligare kutoka Shinyalu Kakamega. Zidi kusema nasi mtazamaji, bila shaka muda ukiniruhusu nitakuwa nikipakua maoni yako. Lakini sasa nije kwako wakili, unavyosikia vijana hawa wakiongea na haswa Njeri hapa anaongea kwa uchungu mwingi kwamba serikali imefeli kwa upande wake. Serikali inastahili sasa ifanye nini? Hatua zipi ambazo labda serikali inastahili kuchukua ili kumhudumia mwananchi wa kawaida? Na pia ningetaka uzungumzie hatua ambazo pia vijana wanaweza kuchukua na kuendeleza ajenda zao ambazo wanasema ni kubadilisha uongozi. Wamejiita tribeless, wamejiita nini ingine, leaderless. Kwa hivyo what other role can they play apart from just kwenda mitaani na vile vile kwenda mitandaoni kuzungumza tu?
Ningependa kwanza na kusema kwamba hii ni televisheni ya kitaifa na huu ni mjadala wa kitaifa. Ingawaje umri wetu mdogo, tunafaa kwanza tuheshimu hiki kituo na tuheshimu wanaotutazama. Heshima hii inamaanisha kama mtu anakula chajio chake na ameamua kutuangalia, dogo kabisa tunaweza fanya ni kuwa wa kweli na kupea huu mjadala haiba ya kitaifa. Cha kwanza ni kwamba tuna simu ambazo ziko mbele sana. Tunaposema kwamba mafuta hayajapanda Singapore, ungeangalia tu simu yako useme has fuel risen in Singapore. Na nimefanya hicho tu kitu na ningependa kusoma. Nimeandika has fuel risen in Singapore? Yes, fuel has risen in Singapore significantly. Simu yangu hiyo. Kwa hivyo ukweli una pahali pake kwenye mjadala wetu. Tunakubaliwa kufanya siasa, kutukana, kupinga, lakini hatukubaliwi kusema uongo. Na kuna nembo inasema say the truth at least don't lie. Kuandamana ni haki yako ya kimsingi katika katiba yetu 2010. Na unapoandamana unaandamana kupeleka visheti kwa serikali, kulilia yale ambayo unayolilia. Kama vijana tunastahili kufanya mambo machache sana. Cha kwanza, jinsi ya Demba anayofanya, Tufanye ile haki yetu ya kimsingi kwenda kuchukua kura ili tukapige kura. Anayekuambia uchukue kura anafaa asikuambie unapopiga, sababu ni haki yako. Serikali inafaa tuifanye kazi yake. Kisheria tunasema government has the freedom to do nothing except what the law allows. Citizens have the freedom to do everything except what the law prohibits. Na serikali inafanya tu yale ambayo yanakubalika kisheria. Cha kwanza pia serikali inafaa kufanya ni kuchunga mali na maisha na kufanya kwamba maisha ya wananchi yawe yako sawa.
Kwa hivyo kwa kifupi, vijana wana jukumu, serikali ina jukumu.
Yes, serikali ina jukumu.
Ahead of 2027.
Lakini pia kama vijana tunafaa tuseme mambo yetu, tuseme tuweze kusema, kuimba slogan zetu.
Naam.
Tusichukue chuki za watu wazee, watu ambao hatujui wametoana wapi, tukaziweka rohoni mwetu.
Naam.
Tusichukue adui ambao hatujui waliundwa vipi. Tusichukue marafiki ambao hatujui urafiki wao ni wa msingi gani. Inasikitisha kwamba tunachukua hasira ambazo si zetu, tunazitumia kuharibu nchi yetu, na sisi tu kesho ndio tutakuwa hapa. Kwa hivyo tusichukue uongo tukaufanya ukweli wetu, tutumie simu zetu na masomo yetu kujijulia hili kweli, hili uongo.
Naam, wakili, nadhani tutakomea hapo kwa sasa, manake mwelekezi wangu ananiambia muda umekwisha. Sijui iwapo tuna dakika moja moja ya kauli za mwisho. Hatuna, amesema hapana. Kwa hivyo nadhani tutatoshekea hapo kwa sasa. Mtazamaji, asante sana kwa kufuatilia kipindi. Alans Ademba ni mwanzilishi wa kampeni ya Tuko Kadi. Asante sana kwa kufika studioni na hongera kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Zidi kuendelea hivyo hivyo. Kiongozi wa vijana hapa Njeri Kahiga, shukran kwa kufika studioni, na vile vile Otieno Mokaya ambaye ni wakili na vile vile ni mgombea wa ubunge huko Bobasi, na kutakia kila laheri. Mtazamaji, nimekuwa wako Andrine Kilemi kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha taarifa hizi na kipindi hiki cha Ukumbi wa Siasa. Kwa niaba ya mwenzangu Elizabeth Mutuko ninasema asante sana, na amekuwepo kwenye lugha ishara Catherine Simaloi. Kwaheri kwa sasa.